Of course yapo maeneo ambayo ameni surprise hasa eneo la ulinzi la Simba. Limeni surprise kwa namna moja ama nyingine. Sikutegemea kama Musa Pimpin Kamara, Abdulrazak Hamza ambao ni wachezaji wapya kwenye safu ya ulinzi wataweza kuonesha uwezo mzuri mkubwa kama ambao wameonyesha mpaka hivi sasa. Hawa ni wachezaji wapya ambao wameingia, of course wana uzoefu mkubwa. Musa Pimpin Kamara amecheza Horoya kwa zaidi ya msimu mmoja na experience kubwa. Amecheza timu ya taifa ya Guinea mara nyingi za mara kadhaa. Ni mchezaji, ni goalkeeper ambaye ana uzoefu mkubwa na soka la ushindani, lakini pia quality yake ni mchezaji wa daraja la juu sana. Lakini kubadilisha mazingira kutoka Guinea kuja Tanzania, nilihisi kwamba kuna atahitaji muda wa kuzoea, lakini kwa bahati nzuri tangu ameingia kwenye klabu ya Simba amekosa mchezo mmoja tu kwenye mechi za kimashindano ambao ni mchezo wa juzi dhidi ya mechi yao mwisho ambao Simba amecheza dhidi ya Coastal Union.
Yeah, Coastal Union, yeah.
Lakini mechi zote amecheza za kimashindano kacheza. Kwa hiyo ni goalkeeper ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Sikutegemea kama atakuja kuwa na performance bora kwa kiwango hiki ambacho nimemwona nacho. Alikuja hapa Ayubu Lekred lakini alihitaji muda kidogo. Lakini ukimtazama Musa Pimpin Kamara hakuhitaji muda mrefu kiasi hicho. Ameingia na ameanza kucheza na of course mechi zote za kimashindano amecheza. Ameni surprise kwa namna moja ama nyingine, amedhihirisha kwamba ni goalkeeper wa daraja la juu sana na ndio maana hakuhitaji muda mrefu kwa ada kuzoea maisha mazingira ya Tanzania. Abdulrazak Hamza of course ni mchezaji ambaye ametoka South Africa lakini amecheza Tanzania kwa muda mrefu. Amecheza Mbeya City, amepita KMC, sasa hivi ndio yuko kwenye club, kaenda South Africa kule, sasa hivi yuko kwenye klabu ya Simba. Ni center back ambaye niliamini kwamba pengine angeweza kuathiriwa na ile mentality ya mabeki wengi wa Kitanzania kwamba hawezi kupata nafasi mbele ya wachezaji wa kigeni. Lakini unaona ameweza kuingia, amechukua nafasi kwa Chamou Karaboue ambaye aliingia nao wote dirisha moja la usajili. Ameingia, amechukua nafasi, amepata nafasi ya kucheza na amekuwa na mwendelezo mzuri so far. Ukimtoa Che Malone nafikiri ndio mchezaji mwingine ambaye amecheza, ndio center back mwingine ambaye amecheza mechi nyingi kwenye klabu ya Simba so far.
Mechi nyingi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye pia ameni surprise kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ambayo imeni surprise ni ile safu ya ulinzi ya Simba.
Ya ulinzi.
Msimu uliopita Simba ilikuwa inaruhusu magoli mengi, iliruhusu magoli mengi sana. Ya, lakini unaona msimu huu imejitahidi kuwa na consistency. Mpaka sasa hivi wameruhusu nadhani kama magoli 7 pekee, sio? Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa na mwendelezo mzuri kwenye eneo lake la ulinzi. Ni moja ya maeneo ambayo yameni surprise kwa namna moja ama nyingine.